Leo wamepokezwa leseni za kuhudumu na mamlaka ya usafiri ya usalama barabarani NTSA. Hatua hiyo imepiga jeki usafiri katika kaunti hiyo ya Laikipia. David Kasembeli na taarifa hiyo.
Afisa mkuu wa uendeshaji wa Sagak Technology Enterprises Limited Wallace Kariuki amesema kuwa wahudumu wa tuktuk katika kaunti ya Laikipia wamekuwa wakifanyiwa majaribio na ukaguzi na mhandisi mkuu wa mitambo kwa miezi 6 iliyopita. Kariuki anasema kuwa hatua hii ni matokeo ya juhudi za pamoja kutoka serikali ya kaunti na mashirika mengine ya kiserikali yanayohusika katika uthibitishaji na leseni za bidhaa zinazotengenezwa nchini. Vitengo hivyo vya wamiliki wa magari hayo ya tuktuk vimepokea leseni kutoka mamlaka hiyo ya NTSA. Akizungumza na wanahabari, Samuel Njogu, mvumbuzi wa tuktuk hizi, alipongeza hatua hii ya serikali ya kaunti kwa kuwa sasa anaweza kuchukua amana kutoka kwa wateja wanaovutiwa na kazi yake, kwani wamemhakikishia kuwa uvumbuzi wake upo imara na hivyo basi kukabidhiwa leseni. Tuktuk hizo zina uwezo wa kubeba abiria 7 na mzigo wa kilo 800 na kuenda kasi ya juu ya kilomita 70 kwa saa. Kulingana na Bwana Njogu, gharama ya kutengeneza gari moja ni shilingi 300,000 na bei ya kununua gari hilo dukani ni shilingi 450,000 ambayo itasaidia kulipia gharama zingine za uzalishaji na kupata faida. David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.